Sehemu ya nne hii.
Unakuta wengine wanabaki wapi?
Msikitini.
Msikitini.
Eh.
Wanapokuwa wanabaki pale, tunajadili bana, Ijumaa ijayo tunatakiwa tufanye nini? Sherehe. Tumuite hata malkia aje wapi? Nyumbani.
Malkia Omidi.
Na njia ya kumuita aje nyumbani, inabidi sasa pale unapokuwa msikitini pale uombe nini? Uombe kibali kwamba isee, siku Ijumaa naomba nyumbani pale tuwe na nini, hata na tufanye hata ibada pale.
Mambo mazito haya.
Ehe. Kwa hiyo unapokuwa unaomba pale, ndio maana unakuta asili yao huwezi ukaenda hata msikiti yoyote ile, huwezi ukaenda ukuta swala limeisha, wote wakaenda msikiti ukabaki msa a a.
Mweupe. Haya, swali linakuja.
Mm.
Pale msikitini tumeenda kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Eh.
Yule jini mnayeenda kumuomba ametoka kwa Mwenyezi Mungu, ametoka kuzimu?
Ah ah. Sisi pale, sisi pale hatumuiti jina ya Mwenyezi Mungu, jina ya Mwenyezi Mungu.
Ndio swali langu. Amuiti? Mnamuita nani? Malkia Omidi.
Mtu mtu ambaye nasikia anapendwa kuitwa ni Malkia Umidini na Musa, sawa?
Ah, jini. Musa si kwani kuna Musa jini?
Mm-mm, ah, jini
Kuna jini linakuja linaitwa Musa. Hapo tunamuongelea huyo jini anayekuwa mnamuita msikitini, ndio tunayemzungumzia.
ah. Yule anapokuwa anakuja, sisi tunaambiwa sawa, yule jini ukitaka uelewane na sisi Waislamu ni ukifika pale usimuite jina la Yesu.
Mm. Mm.
Ukimuita jina, ehe, kwa sababu yule jini anapokuwa anapokuwa anakuja yuko pamoja na nani?
Usi usiite jina la Yesu. Ah, kuna siri hapa.
Na Mwenyezi Mungu. Ina maana kwamba jina ya Mwenyezi Mungu sio jina sahihi. Jina ambayo inatakiwa itumike, jina sahihi ni jina la Yesu. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na nani? Na yule jini.
Kwa hiyo jina la Yesu haitakiwi kabisa.
Jina la Yesu halitakiwi, maana wanasema Yesu ndio mwenye mamlaka yote. Huyo Mungu ni Mungu tu.
Hapo sawa, umenifumbua macho, nilikuwa sijui.
Eh, huyo mm, mm, mm,
Nadhani na wewe umefumbuka macho katika kipande hichi cha nne. Umefumbuka nini? Macho.
mm, mm, ah, mm, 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 mm,
Kwa hiyo Yesu ndio mwenye mamlaka. Yule yule anayemuita hana mamlaka. Ndio swali lilikuwa tunaliuliza hapa kwamba huyu jini sasa kama pale ambapo tulikuwa tunatafuta Mungu wa kweli na hapo umetoa jibu sahihi.
mm, mm,
Nadhani mtu yeyote anayetaka kuokoka na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo, njia ni nyeupe, mahubiri ndo kama haya. Kwa hiyo ni wewe kujifunza kufuata njia ya kweli katika Yesu Kristo au kuendelea kutumikia shetani na majini.
mm,
Kwa hiyo wewe utachagua njia sahihi ni ipi. Njia iko mbele yako. Mafundisho ndo haya tumeyapata katika Yesu Kristo au katika mpinzani wa Yesu Kristo ambayo Yesu alisema mtayatoa mapepo, au tuendelee kuyafuatilia hayo mapepo na kuyaabudu na kuyatukuza na kuyaita na kupata mali kupitia hayo mapepo.
mm, mm, mm.
Kwa hiyo ndugu yangu, pale mnapomuita yule jina na kuja yule Malkia Mdi yule, mnamwambia mnachokihitaji sasa nyinyi.
Ehe, atakapokuwa amefika pale anafika na fujo. Sawa, anafika na nini? Na fujo.
Na fujo.
Anakuja na kakiti kake.
Eh,
Ila huwezi kumuona kwa mfano wewe umeenda sasa hivi, hata kama nikimuita hata sasa hivi hata hapa tulipo, naweza nikapiga magoti hapa nikamuita na akaja.
eh, eh,
Kwa sababu mimi ni Muislamu.
eh,
Naweza najua njia zote za kumuita na akaja.
eh,
Ila wewe kwako wewe hautamuona. Na njia za kumuona kwa binadamu yeyote yule ambaye unataka kumhamisha.
ndio. Mm,
Kwa mfano kama wewe ulivyokuja hapo unanifumbua hivi, na mimi naweza nikaenda sehemu kama Muislamu hivi, nikafumbua mtu ambaye alikuwa kama nanili kama Msabato, nikamgeuza na akawa Muislamu.
mm, mm,
Kwa njia ipi? Nafika pale, nafika na Qur'ani yangu tofauti na hii ambayo nina nini. Namsomea pale, atakapokuwa anabisha, sawa, namfumbua namuita yule, ehe, anakuja kwa njia ya nani?
mm. Jini.
Ya malaika.
Mm.
Sasa njia ili amuone na njia nyingine ya kumsaidia ili afanyaje? Amuone. Maana unapokuwa unaenda ndio maana unakuta Waislamu wengi unakuta tunatembea na kale kananili. Kale kako kama kananili.
Katasbi.
E, ile tasbihi, kuna ya kuhesabu, alafu kuna ya kuingiza kwenye nani hapo ni kama saa.
Ya kuhesabu ile tasbihi. Ah, kuna siri.
Kwa mimi nikiwa na ile tasbihi ya kunani hivi naweza nikamfumbua yule, sawa, na muhesabia. Ndio maana nikiwa naongea na mtu hata hivi naifanya hivi na hesabu.
Mm.
Nikihesabu hivi mara 70 tayari nimeshambadilisha amekuwa. Atakapokuwa anabisha namuita yule jini anakuja kwa mfano wa nani?
Ah, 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 ah.
Wa malaika kabisa. Akifika pale namuonyesha huyu hapo na anamuona kabisa.
Eh, kazi kubwa kweli kweli. Jamani, jamani, natakuwa kwenye hizi vitu tunapoingia tuhubiriwe kwanza na tusomewe vitabu kabisa, mtaingia anajua.
Ehe, na anamuona.
Tusifundishane tukiwa watoto, tunawafunga watoto wetu wasijue kweli. Mtoto ni baraka, mtoto ni neema. Kwa hiyo mwache mtoto akue kwanza, akishakuwa achague njia mwenyewe, akishajua kusoma na kuandika. Walio wengi wanadanganywa, walio wengi Wakristo wengi hawajui Biblia, Waislamu wengi hawajui Qur'ani, Na wengine Wasabato wengi hawajui Sabato ni nini.
Mm.
Ndio maana leo tunaongelea Waislamu, lakini tukiongelea Wasabato, tukiangalia kwenye zile amri 10 wanachukua amri moja tu ya Sabato. Ukija kwenye ile, mimi ni Bwana Mungu wako niliye kutoa katika nchi ya Misri, usiwe na miungu mingine ila mimi. Msabato na kizazi chake chote, kuanzia babu yake, mzaa babu yake, hajawahi kufanya kazi Misri wala hajawahi kuchukuliwa utumwa. Amri ya pili, usilitaje bure jina la Bwana wako, Bwana Mungu wako. Kila siku wanataja hapa, hamna faida yoyote. Yani hamna kitu wanachokitimiza. Ya tatu, sio ya nne, usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni wala chini ya nchi wala duniani, usivitengeneze wala usivisujudie wala kuvitumikia. Leo Wasabato wa leo kwenye zile amri za Musa wametengeneza msalaba wameweka. Wametengeneza nembo wameweka. Zile sio sanamu. Swali, zile sio sanamu? Maana zile wameenda kwa fundi, wamemchukua fundi kuchora, amewacholea. Wameenda kwa fundi nini, fundi landa, kama kazi ya Yesu alikuwa akiifanya. Wametengeneza misalaba kama Waislamu walivyofanya. Wakaenda kutengeneza kwa fundi, wakamtengenezea fundi Odin, akatengeneza ile nini miezi ile akaichonga, akatengeneza ile nyota akaitengeneza. Tumeona hadi kwenye ile Al-Kaaba fundi ameenda amejenga na tofali na simenti tulizotengeneza sisi wanadamu, na wanalipigia magoti. Fundi mwingine wa cherehani akaenda akatengeneza ile shuka. Vyote ni masanamu, hakuna imani ya kweli chini ya jua. Ndugu yangu, tuendelee. Kwa hiyo hapa tumeona kabisa majini yanapenda Qur'ani, yanapenda azana, yanapenda nini? Dhikri. Kwa hiyo hivi vyote tumeona katika majini ndo chakula chao. Tukija hapa inasema hapa katika ukurasa wa 30
Na moja.
Haya, tukiendelea tuangalie sehemu ya tano, sehemu ya mwisho kabisa katika mahojiano yangu haya na shehe. Tuangalie, je, mwisho wa siku ataachana hii imani ya okoka mwamini Yesu Kristo au atabakia kwenye hii imani ambao atakuwa na akitaka pesa namuita Mike Omdio jini, anaomba msaada, wanafanya ile ibada yao ya kuchinja ile kafara, ni ile ibada ya kafara?
Hii ibada ya kafara unafanya nyumbani kwako, sio ya kafara. Lakini ile kidini nyingine inasemekana ni kafara.
Kwani ile wewe unafanyaje? Unampaje hiyo hiyo damu?
Hiyo damu unampa hivi. Unapokuwa umeshaita watu wamekuja pale nyumbani kwako.
Haya, tuangalie sehemu ya tano.